Wachezaji wa nje akimaliza kucheza mpira anaweza akawa mtangazaji wa TV labda, au anaweza akaenda kusomea ukocha akawa kocha, au anaweza akawa agent kama ambavyo nimesema hapo mwanzo. Wewe TV vipi? Au wanakucheki hawa jamaa wa Azam ama ndo mtu wa noma kwamba ni fresh tu?
Hapana, hapana, kweli bado sijaongea nao.
Okay, lakini kitu ambacho unadhani unaweza kufanya?
Sijaongea. Naweza kufanya kwa sababu kama kuna mechi moja tulicheza timu ya taifa hapa, lakini mimi nilikuwa sichezi. Nakumbuka Mahmoud Zuberi aliniita kwenye kipindi chake cha Azam kuiongelea mechi ya Uganda, alikuwa anacheza na Uganda hapa. Sasa wale Uganda walicheza mechi na Zanzibar. Na kijana mmoja mfupi ambaye alikuja kutufunga hapa. Nikamwambia Zuberi kuna kijana mmoja aliingia, alikuwa anacheza namba 10, mfupi anatumia mguu wa kushoto. Yaani Stars wa, yani huyu ndo wamchunge sana. Kwa mimi ndo nimemuona yeye ndo best. Na kweli siku ya mechi yeye ndo akafunga. Kwa Zuberi akanipigia simu, wewe ulitabiri vipi huyu mtu? Nikamwambia pale nimeona katika mechi ya Zanzibar jinsi alivyocheza ni mtu anayejua goli. Na kweli ndo yeye aliyefunga.
Okay. So mtu ambaye anachipukia, ambaye anataka kucheza mpira professionally kabisa na afike mbali, vitu gani ambavyo anatakiwa azingatie?
Yaani mpira una mambo mengi sana. Kikubwa ni nidhamu na pia ujue kufanya mazoezi binafsi, kwamba wewe mwenyewe usubiri kwanza mazoezi ya kocha. Sababu kama mimi nilikuwa nafanya mazoezi sana binafsi kuliko hata ya kocha. Kwa hiyo ya kocha ukija unafuata tu maelekezo yake. Fanya hivi, fanya hivi, weza kufanya 50%. Lakini wewe ushajua kwamba mimi na mapungufu. Kwa sababu mchezaji mwenyewe kwanza unajijua. Mimi mapungufu yangu ni kitu fulani. Labda Salama huyu mimi ananizidi kitu gani? Ananizidi labda mbio. Sasa nitamfikiaje Salama? Kama hivyo kwa kucheza na Said Maulidi, nilimwangalia Said alikuwa na mbio sana kunishinda na anacheza namba 1. Siku moja tupo CCM Kirumba, kwa tumeenda kucheza na El Merreikh. Nikamwambia baba Said, bwana leo naomba tupime. Umeona? Kwa mpaka leo Said anasema da wewe, wewe si hatari sana. Umeona? Kwa hiyo tuliweka pale, tuliweka mwanzo wa uwanja mpaka mwisho wa uwanja. Nikawa nimemwacha asilimia kubwa sana. Kwa hiyo katika mpira unatakiwa uangalie kwanza, huyu mimi ananizidi hiki. Kwa hiyo anatakiwa hichi nikipate cha kwanza cha kwake. Alafu nikiongeza na cha kwangu, ina maana yeye sasa ataanza kunifikiria mimi kuja kunipata. Kwa hiyo mchezaji mwenyewe anatakiwa ujitambue kwamba mimi sasa hivi niko katika nafasi gani, natakiwa nifanye kitu gani.
Ni muhimu sana hiyo.
Ni muhimu sana.
Mahusiano yakoje kuhusu kuwa footballer na kuwa mhuni? Hizo story unazisikia sana najua Mrisho, kwamba jamaa yani mtu wa toto sana. Kuna mahusiano gani hapo?
Kwanza ukiwa na totos nyingi ina maana huwezi kucheza mpira. Unaona, lakini pia haukatazwi kwa sababu kuna muda hata mwalimu anakuambia bwana nawaachia mwende nyumbani. Kwa sababu anamaanisha kwamba mwende mkaonane na watu wenu wa karibu. Lakini sio upitilize. Kwa ni vitu kama hivyo.
Okay. So ngapi mtu anaweza kupiga inakuwa ziko ndani ya uwezo, na ngapi ni kupitiliza?
Ni uwezo wake tu yeye mwenyewe. Yaani uwezo wake mwenyewe akipenda.
Kuna story moja nilisikia ya World Cup, I think ilikuwa ya Korea na Japan, sijui ile ya Ronaldinho. Kocha hivyo aliwaachia. Jamaa akapita na watoto wa Kijapani akapiga kama 7 hivi. Hiyo ni story kabisa yani ya kwenye magazeti. Alafu siku ya pili walikuwa wanacheza na England. Sijui kama unaikumbuka hiyo mechi. Ronaldinho akapiga free kick fulani hivi ambayo goalkeeper alikuwa haitarajii. Akafunga goli. Wakawatoa Uingereza kwenye mashindano. So, swali langu ni hapo, kama hiyo story ni ya ukweli. Unajuaje kwamba hii imepitiliza na hii haijapitiliza?
Yaani ujue hicho kitu kwanza, kwa sababu kwanza lazima uwe kipaji. Ukiwa kipaji haiwezi kukusumbua. Lakini ukiwa juhudi inakuwa ni mtihani, kwa sababu kipaji ina maana unaweza kurecover kwa muda mrefu, yani kwa muda mfupi. Lakini yule juhudi za mpaka aende michangani, akimbie, afanye, kwa sababu yeye si kipaji, ni mpira wa juhudi.
Mambo ya Ronaldo haya, Ronaldo na Messi, si ndio?
Kwa hiyo Ronaldo anaweza akafanya muda huo na akaingia uwanjani akafanya.
Akacheza vizuri.
Yupi bora kati yako, Ronaldo au Messi?
Mimi naona wote kwa sababu ametendea vizuri dunia.
Umeamua kuwa mwanasiasa.
Hamna.
Timu gani unapenda Ulaya?
Mimi napenda Man City.
Man City. Toka zamani au sasa hivi?
Toka zamani napenda Man City.
Okay. Na unaona Man City mtu yote akiwazuia miaka hivi karibuni?
Hapana, kwa sababu wako vizuri. Japokuwa Arsenal sasa hivi na wako best, lakini Man City wako best zaidi.
Lini ulijua kwamba Simba na Yanga ni noma sana?
Mimi toka nipo mdogo, kwa sababu nilikuwa namuona bibi yangu pale. Jinsi alivyokuwa anaumia na jinsi alivyokuwa anafurahi. Kwa hiyo ni kile kitu kwamba nikasema da, nikicheza timu yoyote, sababu ile timu itakuwa na mashabiki. Kwa hiyo nitapigana ili kuweza kuwafurahisha wale mashabiki wa ile timu.
Unadhani mpira wako mwingi uliuchezea wapi?
Mpira wangu mwingi umechezea Yanga.
Wanakuita?
Yanga. Yanga nilienda katika mechi ya Nyerere Day ile. Yes. Nakumbuka Chalito alinipigia simu, aliambiwa na Engineer Hersi anipigie. Kwa akanipigia nikaenda kushiriki ile mechi.
Lakini kama club ambayo umeitumikia, unadhani wanahitaji kukuweka we karibu?
Yes, wanahitajika hivyo kwa sababu mimi nimefanyia makubwa Yanga. Japokuwa hawajaniaga.
Yeah.
Yes.
Nani ambaye anasimamia shughuli kama hizo Mrisho za kuaga? Kwa sababu tunaona hata nchi zilizoendelea kama mchezaji akiacha kucheza kama klabu au yeye.
Nadhani kwa Yanga mtu mwenye sauti kubwa mpaka kupitisha kile kitu ni rais. Rais wa Yanga. Baba engineer si ndo rais? Kwa hiyo akisema bwana kitu fulani hivi leo tunapanda basi tunaenda Mwanza, hakuna mtu atakayepinga. Kwa hiyo ndio maamuzi.
Unaionaje hiyo siku katika mawazo yako kwamba mi nataka niagwe wiki hivi, ningependa iwe mechi ya fulani na fulani, ningependa iwe hivi, idea yako ikoje?
Kama ikitokea
Yes. Kama ungependa iwe vipi? Itatokea tu.
kwa sababu mimi nimecheza Yanga, nimecheza Azam, nimecheza Simba, nimecheza Kagera, Ndanda. Kwa hiyo kati ya hizo timu zikikutana itakuwa nzuri, kwa beta.
Kwa hiyo kama kiji tournament fulani au inakuwaje? Au siku moja watu
Siku moja tu, yani labda tunapambana Yanga na Azam, Yanga Simba, vitu kama hivyo.
hela inaenda wapi?
Kwa sababu pale kuna mipango maalum kwamba wao watajua kwamba tunafanyaje hela, labda tunachangia watoto yatima.
Wewe unatakaje?
Kwa mimi ninavyotaka, kwanza kiasi fulani kitaenda katika jamii kusaidia watoto wa mitaani kama sema yatima, sababu yatima ni wengi kwa hapa Tanzania ambao wanalelewa katika vituo vile, kwa kutoa misaada kule.
Wewe uko poa? Maisha yako, unakula, unalala, una sehemu ya kuishi. Are you okay?
Yes, kwa sababu kwanza namshukuru, yani kila siku namshukuru yule Saidi Swedi, Salum Swedi.
Salum Said.
Yeah, Salum Swedi tulikuwa naye timu ya taifa, tulikuwa naye Uganda. Tunapiga story tu kwa sababu ndugu zangu, nyie mtoka mikoani, lakini sisi baada ya mpira nyie mtatuacha, nyie mtarudi zenu kule. Kwa sababu anamaanisha kwamba wao wana nyumba Dar es Salaam, na maana sisi kwetu ni mikoani, tutapanda basi tuondoke. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilikuwa kinanipush sana. Kwa kweli namshukuru, nyumba nayo Dar es Salaam.
Unayo nyumba Dar es Salaam.
Kwa hiyo nimebaki hapa.
Na mikoani?
Alhamdulillah.
Au sio? Kwa hiyo ni baba mwenye nyumba kiufupi.
Nikienda unavimba.
Yeah. Kuna kipindi kulikuwa kuna story ya nia ambayo ulikuwa umeiweka. I think ilikuwa ni mechi ya Simba na Yanga. Utani correct kama nitakuwa nakosea. Kwamba usipofunga moja kati ya hizo timu ungechoma nyumba yako moto au nyumba zako zote moto.
Nyumba zangu moto.
Nyumba zako moto. Ilikuwaje hiyo story? Kwa Simba au Yanga?
Nilikuwa Yanga, tulikuwa Kagera. Tumeenda kucheza kule Kagera. Tulikuwa mimi na Jerry. Baada tumeshampiga Kagera pale.
Tegete. Yeah.
Tumeshampiga Kagera pale, tukawa tumeenda Tumeenda club. Kwa sababu tulikuwa tumechukuliwa na wanachama pale. Twendeni club, tukawa tumeenda club pale. Tumeenda club, tuna enjoy, tunafanyaje? Jerry akaanza, bana, game ya Simba inakuja. Wewe unaahidi nini? Sasa tukawa tunaongea mimi na Jerry, nikamwambia baba, mimi naahidi nisipofunga nachoma nyumba zangu zote moto. Unaona? Jerry akasema kweli? Kweli. Nikamwambia na wewe na nini ambacho unaweka? Sababu mimi naweka 500,000. Nikamwambia mimi nachoma nyumba moto 5.
Unaweka 500,000
Alafu wewe unaweka 500,000. Umeona? Sasa pale kulikuwa kuna mwandishi aitwa Molandi. Molandi akawa amechukua ile story akaandika kwenye gazeti.
kabla ya mechi.
Kabla mechi ndio saa kesho yake tunaenda Zanzibar. Umeona? Sasa tunafika Zanzibar kesho yake gazeti hili limetoka. Alafu na mimi bahati mbaya nikawa nimepigwa malaria.
No.
Nipo hoi. Sasa akaja anko wangu mmoja aitwa Mpogoro, yule anayetunza vifaa Yanga mpaka leo yupo pale.
Yule kibonge. Yeah.
Akaniambia bwana, kuna gazeti imetoka hii Mrisho, kwa nini unafanya hivi? Nikamwambia mimi nilikuwa na Jerry, tulikuwa tunaongea na mimi nilikuwa nimemwahidi Jerry. Akasema haya sasa nyumba zako enda kuchoma moto. Kwa hapo unaumwa huwezi kuamka. Basi nikasikia huzuni pale. Lakini nikasema haina shida, kwa sababu mtu kwanza unatakiwa ujiamini. Na mimi kweli najiamini kwa sababu nilitoka kufunga kule Kagera. Kwa hiyo haikunipa shida. Unaona, japokuwa nilikuwa naumwa, jioni ile nikachukua jacket nikaenda kukimbia road work. Kimbia nikatoa ile sumu mwilini, nikawa nimepiga dozi mara moja. Ya kufuata sikunywa tena dawa, kwa nikawa nakunywa tu energy. Nimeenda mazoezini, nikasema mazoezi nitapata jibu kama nitafunga au sipofunga, sababu ilikuwa bado siku mbili. Siku ya kwanza nimeenda kufanya mazoezi, mwalimu akasema basi utafanya mazoezi dakika 45. Tumecheza kidogo, katika kucheza nilikuwa nimefunga goli 2 mazoezini. Basi nikawa tena mechi ishaimaliza, kwa sababu mechi zangu nyingi nilikuwa namaliza mazoezini. Na kweli tumeingia, kwa sababu na mji wangu Yombo. Akaambia bana kuna watu wana madumu hapa nini kabla ya mechi. Nikaona bwana watanichanganya, nikazima simu. Na baba naye kabla ya hapo alikuwa amenipigia sana simu. Kwa nini unafanya hivyo? Sio na hivi. Sasa nikaona hata nikimuelekezea itakuwa story tayari ishatoka. Kwa hiyo nikaa nimezima simu, nikaa nimetulia. Mpaka tunaenda kwenye mechi pale. Kina Jerry tunakutana, hey, leo haya. Nini na hivi umeona kina Chuji, umeona. Basi tumeenda kwenye mechi, nikawa nimefanya vizuri, nikafunga. Kwa hiyo sasa story pia kama imebadilika, wale waliokuwa nyumbani na madumu wakaondoka. Kila mtu anasema huyu mtoto huyu hamna, huyu atakuwa kwenda kwa babu afanye hivi. Hamna kitu kama hicho.
Na story ilijulikana pia kwamba ulikuwa unaumwa.
Yeah, nilikuwa naumwa kweli.
Kipi bora? Chakula au goli?
Chakula?
Au goli unalolifunga uwanjani brother? Yaani kipi kinakupa raha zaidi? Au mwanamke mzuri au goli?
Kwa kweli mimi nikifunga. Kwa sababu ukifunga vyote vitakuja. Na nikifunga nilikuwa nasikia raha.
Kwa hiyo ukifunga uwanjani kitaleta kila kitu ambacho unataka.
Kila kitu ambacho nilikuwa sina nikitaka nitakipata. Lakini hujafunga umefanya vibaya, hata kula huwezi kula vizuri. Kwa sababu mimi pia ilikuwa ni timu yote ambayo nachezea, tukifungwa basi siwezi kula vizuri.
Okay.
Naona kama vile mechi ilikuwa bado inatakiwa kurudiwa hivyo.
Kipi kilikupeleka Simba wakati unajua kabisa kwamba kuna upinzani? Simba na Yanga ni shida. Yaani aidha ucheze Simba au ucheze Yanga. Even though katikati kwa kuna watu ambao wana cross, wanaenda hivi na hivi. Lakini kwako wewe ambaye ndo mianga kabisa, kwenda hivi ilikuwa story kubwa sana. Kitu gani ambacho kilikupeleka kule?
Mimi nilienda Azam.
Ndio.
Baada ya kufika Azam tulikuwa tunacheza mechi. Tulikuwa tunacheza mechi na watu wa Kongo, Vita. Si Vita wale. Lakini sasa kukawa kuna migogoro fulani. Si unajua mabosi na wale wapambe. Sasa wapambe wanapeleka maneno. Kwa sababu pale tulikuwa tunatajwa mimi na Shua. Unaona?
Hukuwahi kuwa mtoto mzuri, lakini moja kwa moja ulikuwa na mambo yako mengi sana ambayo yalikuwa yanawafanya watu waongee, si ndio?
Yani tulikuwa mimi na Shua. Unajua Shua boy, sababu wazazi wetu kwa mcheza pamoja. Kwa hiyo tulikuwa kama vile mapacha. Tukienda hivi tunakuwa pamoja, tukienda hivi pamoja. Kwa sasa wale wapambe wakitoka wanaenda wanaambia mabosi, hao jue Yanga hao. Alafu na hili kombe tunacheza na Yanga hivi na hivi na hivi, kwa hapa maneno ambayo sio sahihi. Kwa hiyo katika ile mechi mimi nikawa nimewekwa nje. Hiyo mechi ya ST Vita. Sababu ilikuwa tukimfunga Vita tunakuja kukutana na Yanga finali. Finali no, tunakutana na Yanga finali. Kwa sasa sema hawa hawezi kufanya vizuri katika hii mechi. Sasa ile mechi mimi nikawa nje. Ile mechi ikawa 1-1. Unaona? Sasa bakia dakika kama 20, Stuart akasema hapana, Mrisho ingia. Akawa kavuka ile amri iliyopewa kwamba asicheze.
Makubaliano
Kwa hiyo nikawa nimecheza, nikawa nimefunga goli. Na kipindi naingia mimi mashabiki sasa wa Yanga wanashangilia. Umeona? Na nikaingia nikawa nimefunga. Sasa na ile kwamba yale maneno ambayo nilikuwa nimesikia, kwa sasa nikawa yani furaha yangu ikawa imezidi, umeona? Sasa katika kutoka mashabiki wa Yanga wakaja kunibeba. Umeona? Na ndio tunacheza nao finali. Sasa mmoja kama amenivalisha jezi, sasa mimi pale ujue mtu ukiwa na damu yako imechemka unaweza kufanya kitu chochote. Sababu inakuwa tena sio kama akili yako. Kwa hiyo nikawa nimeshika jezi kama vile nimeibusu. Umeona? Kwa hiyo nikawa nimeharibu kila kitu. Sasa tumekuja kucheza finali, mwalimu akasema, akaambiwa hapana kabisa, usimtumie kabisa huyo. Sasa na mimi ilikuwa ndoto yangu kucheza ile finali niweze kufanya vizuri, niweze kuweka historia yangu. Kwa sababu kila kitu mimi nilikuwa naenda kuweka historia.
Historia, yeah.
Lakini nikawa nimewekwa nje, basi mechi ikaisha, Yanga kwa ametufunga. Na hiyo ndio sababu mimi wakasema bwana, wewe tumpeleke Simba kwa mkopo. Ndio akawa amenipeleka Simba kwa mkopo.
Okay.
Lakini nilifika Simba na nikacheza vizuri. Na mkataba ukawa umeisha. Lakini baadaye Simba wakasema bwana hapana, kulikuwa huyu alikuwa na mkataba. Huyu alikuwa na mkataba, hawezi kuondoka hivi hivi. Unaona? Kwa hiyo Yusuf Manji akawa kaongea nao, akaongea na benki, wao wakamalizana.
Na Simba ili urudi Yanga. Okay. Kabla hujaniambia mchezaji wako bora wa muda wote, nataka uniambie kuhusu Sure Boy. Yeah? Yanga walimrudisha nyumbani kutoka Azam kwa mbwembwe nyingi, lakini amekuwa akionekana hana nafasi katika timu. Ila juzi katika watu ambao wamepindua meza, wamesaidia Yanga kupindua meza ni Sure Boy kwa kazi ambayo aliifanya kwa dakika zote 90. Unadhani kuna kitu fulani hivi ambacho kinafanya tusithamini wa nyumbani kwetu, na unadhani ni kitu gani? Hapa najua umeshasema kwamba watu wanawachoka watu, lakini kwa mtu ambaye ana kipaji, ambaye ana uwezo wa kubadilisha mchezo, why tunawachukulia hivyo watu? Na huwa unawaambia, kwa mfano kama wewe unajua una access na watu wa Yanga kwamba mbona dogo hachezi, unafanyaga hivyo?
Kwanza kwa mimi, kwa swali lako la Shua, Shua ni mzuri. Na Shua kipindi anaingia Yanga, mimi pia nilimpongeza. Sababu ni sehemu ambayo ni sahihi kwake. Sababu wengi walikuwa wanamlenga kwamba yeye anaipenda Yanga na Yanga ni nyumbani.
Yeah. Na Yanga wanajua.
Umeona? Kwa hiyo sasa kaenda sehemu sahihi na anaitendea haki. Sababu anafanya vizuri. Pindi anapopata nafasi tu ile ndogo anafanya vizuri. Sababu mchezaji huwezi kuwa kila siku unacheza. Kwa sababu mpo wengi. Kama Yanga sasa hivi ina wachezaji wengi wote wazuri. Umeona? Kwa hiyo hata mwalimu anaangalia sasa hii mechi nimpe nani? Hii mechi inamfaa nani? Hii mechi inatakiwa hivi. Umeona? Sasa kama Shua juzi kacheza, na maana kocha akaona kwamba hapa kunatakiwa kitu cha Shua. Faisali anatakiwa hapa, huyu hivi. Umeona? Sana Shua ni mtu wa kucheza. Shua sio mtu wa kukaba, ni mtu wa kucheza. Kwa hiyo na mechi ilikuwa inahitaji mtu wa kucheza.
Watu wacheze, yeah.
Nani mchezaji bora kabisa wa muda wote kwenye kitabu chako?
Mimi mwenyewe, mimi si ndo mfungaji bora sana.
Achana na wewe mzee wangu. Achana na wewe. Kuna mafundi ushaikuwa nao. Nani bora? Au tufanye hivi, nitajie kikosi chako cha wachezaji 11 na wewe mwenyewe ukiwa unaongoza line kule mbele.
Mafundi
Bora kabisa.
na moja.
Yeah. Keeper.
Kipa Juma Kaseja. Namba 2 yani wote wa zamani wa sasa.
Yes, kwa muda wote yani. Fanya, fanya, fanya mambo. Shabalala yumo humo.
Lazima wewe mwanangu sana.
Kwa sababu analeta jezi au kwa sababu ana uwezo?
Hapana, mimi naheshimu sana mtu mwenye uwezo. Namheshimu sana mtu mwenye uwezo. Shabalala ana uwezo mkubwa sana. Yaani ana uwezo, pia ana upendo. Yaani anaishi maisha kwamba, sababu Tanzania kwanza inabidi uishi maisha ya kujishusha. Na Shabalala si mjuaji. Umeona? Yaani Nkane, Shabalala maisha yao. Yaani mpaka umkosee na kakasirika basi ni kitu kikubwa sana. Lakini ni watu ambao wanaishi na watu vizuri.
Sasa, namba 2.
Napanga kikosi.
Yeah.
Namba 2 ngoja nipange hawa vijana. Namba 2,
So vijana vijana, changanya hata enzi za mzee wako kama kuna mtu unamjua alikuwa fundi tu pia.
Namba 2 nampanga Fuso. Namba 4, namba 3 Shabalala.
Namba 3. Okay, sawa, okay.
Fuso. Namba 4 anacheza Yusuf. Yusuf waziri wa ulinzi kwa itwa ipo Yanga. Namba 5 nampanga Owino kwa Isa Simba. Namba 6 nampanga Credo Mwaipopo. Namba 7 Said Maulidi. Namba 8 Faisali. 9 Samata. 10 mimi mwenyewe. Sasa kwa unataka nisijitaje.
Nimekwambia jieke. Nilikupa ruhusa kabisa.
Na 1 Simon Msuva.
Msuva ali struggle hapa katikati. Kulikuwa kuna issue za mikataba. Na bahati nzuri kesi yake alishinda. Amepewa pesa yake, saizi yuko zake Arabuni anacheza. Kulikuwa kuna vitu kama hivi huwa unaongea nao hawa madogo?
Yaani katika mtu ambaye si rafiki wa mpira, yani rafiki wa damu, basi katika 100 Simon anaweza akawa wa kwanza au wa pili.
Yeah.
Sababu juzi tu hapa wazazi wake walikuja kule wakanitembelea, tumekaa tukapiga story, vipi baba na mama, tukaongea ya video call.
Ndiyo, nice.
Simon, nipo wazee baba, wame surprise hapa, amekuja tunaongea.
Nice.
Kwa hiyo yani wazazi ambao kipindi mimi nipo Yanga na Simon tulikuwa tunaenda nyumbani Simon hapa Kimara, tunakaa pale tunapiga story, wazazi wale wanatuombea kwa sababu ni watu wa dini, wanatuombea bana, fanyeni hivi fanyeni hivi.
Sana.
Basi tukitoka pale tunapata baraka zao, hivyo tunaondoka. Kwa hiyo mpaka leo hii Simon ni mtu wa kubadilisha sana namba, lakini akibadilisha namba tutashangaa bana, mjomba, namba yangu nyingine.
Mpya hii, yes.
Umeona? Kwa hiyo ni mtu wa kweli ambaye naishi naye vizuri sana, na ni rafiki ambaye kweli naona katika marafiki ambao sio wa mpira, kwa sababu wachezaji wa mpira mkiwa mnacheza timu moja mtawasiliana kila siku, lakini mkishaachana, huyu kaishaenda timu hii, huyu timu hii, ndio utajua huyu ni rafiki kweli, alikuwa rafiki kweli au ni rafiki wa mpira.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo kuna rafiki wa mpira na kuna marafiki wa kweli. Kwa hiyo Simon ni rafiki wa kweli.
Okay, so alikuwa anakushirikisha kwenye mambo yake, sio?
Kweli anashirikisha sana.
Okay.
Hata kituo chetu kuna muda anakisaidia. Umeona, bado tu hajajaliwa kufika pale, lakini misaada yake midogo midogo tunaipata.
Tumalizie, nini kiko mbele yako sasa hivi? Una mipango gani? Utafundisha au utaendelea tu na foundation au utakuwa agent? Unataka kufanya nini?
Mi fikra yangu ya kwanza nitakuwa agent. Yes, lakini pia hichi kituo na pia kama kuna wadhamini salama utuletee.
Wanakuangalia wadhamini. Vitu gani unahitaji zaidi?
Pale ni vifaa vya mpira vinahitajika tu, kwamba ya viatu, labda kuna jezi, labda tutafute nyumba tuwaweke watoto wale wa mikoani, kwa sababu simu zinakuwa nyingi, wakiona tumepiga mechi na Azam, tumepiga mechi na Simba na Yanga, kwa hiyo simu zinakuwa ni nyingi.
Kama foot boots, jezi. Yeah.
Kwa hiyo sasa tungepata pia nyumba pale ya kuwaweka watu wa mikoani, ingekuwa vizuri.
Okay.
Tunaweza tukafanya jambo. Siahidi mbele ya kamera, lakini unajua mimi na leseni ya kuwa agent ya FIFA kabisa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo takuja kuangalia kama una lolote tuweze kufanya biashara.
Karibu.
Anko, asante sana.
Shukrani.
Nimefurahi tumeongea. Naamini tukikutana tena tutaongea vizuri zaidi kwa sababu labda leo ulikuwa mwoga kidogo. But it's okay.
Ndiyo.
Wewe tunajivunia sisi. Asante kwa kutupa kumbukumbu nyingi sana kwenye maisha yetu. Hata kama ulikuwa unacheza timu pinzani, lakini hakuna mtu ambaye alikuwa hajui kwamba wewe ni fundi wa mpira kwenye hii nchi ya. Yangu matumaini umeishi maisha yako vizuri ya mpira na ambayo yanakuja yatakuwa vyema zaidi kuliko yale ambayo yamepita.
Inshallah.
Okay, Anko ndo huyo, umemsikia, na yangu matumaini umeokota mawili matatu kutoka kwake. Kama wewe unataka kuwa mcheza mpira ama unataka kucheza mpira ama ungependa kuwa mcheza mpira au wewe ni mcheza mpira, kwa lolote lile, kimawazo, kinini, yeye ameshafanya yote, ameishi yote, na bila shaka knowledge yake ni kubwa sana kwenye soka la ndani na pengine hata la nje. Kwa niaba ya Mrisho Ngassa, mimi naitwa Salama, shukran sana kwa kutuangalia. Take care.
Vipo vya lawama sio shida, vipo vya kupoteza sio muda. Wenuka na ukimbize ndoto. Kupatia ina maana hukosei, kiburi kinafanya tujongei, tunaamka wapya kila day. Yeah. Slow ila kufika unawahi, chozi unamfuta na cry, tukipenda na Mungu anafurahi. Yeah. Mi sihitaji kucomplain,